Na imani na mwenyekiti, mwenyekiti kweli kweli, Samia kweli kweli, CCM oye!
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa imekutana katika kikao maalum leo Jumapili tarehe 3 Oktoba 2021 Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, Kamati Kuu imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki na kuhutubia mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuihakikishia jumuiya ya kimataifa kuwa katika uongozi wake Tanzania itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na mataifa na wadau wengine wa maendeleo duniani kutatua changamoto zinazokabili ulimwengu kwa sasa. Kamati Kuu imeridhishwa na mwenendo wa serikali ya awamu ya sita inavyoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ilivyoimarisha diplomasia ya uchumi na sasa wawekezaji mbalimbali wameendelea kuvutiwa na kufanya uwekezaji nchini, jambo ambalo litashamirisha shughuli za maendeleo na kufungua uchumi wa nchi. Aidha, Kamati Kuu imempongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuiongoza vyema Zanzibar na kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya CCM 2020-2025 inaendelea kutekelezwa kwa mafanikio makubwa. Wakati huo huo, Kamati Kuu imepokea taarifa ya ziara Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa iliyoongozwa na Katibu Mkuu CCM Comrade Daniel Chongolo iliyofanyika tarehe 15 hadi 21 Septemba 2021 katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na Njombe, ambapo serikali imeahidi kufanyia kazi maelekezo yote yaliyotolewa na chama katika ziara hiyo.